Bado tunaenda moja kwa moja siku ya Jumapili. Sangine Kiswahili ndiye nasumbua watu ama ni nini? Neno ibada na neno sala inafanana. Mulaumu kwa sehemu ya maombi, lakini neno sala na neno ibada ina maana moja. Neno sala maana yake ni kuongea na Mungu, na alikuwa na siku yake special, na aliyeleta ibada special ni Bwana Yesu tangu uumbaji wa ulimwengu. Maana yake tunaenda kuongea na Mungu. Sasa mimi nauliza nyinyi ndugu zangu, ukienda Jumamosi kama Mungu ameenda kupumzika, unaongea na nani? Na hali ofisi yake amefunga, wanaenda kuongea na nani? Wacha tuende kwa moja kwa moja. Bwana Yesu akitufundisha lazima tufuate mwenendo wa Bwana Yesu. Sitaki kwenda mbali. Nipe kitabu cha Waebrania.
Waebrania ngapi mwalimu?
Pole pole nani? Kitabu cha Waebrania 10:11 inasemaje?
Polepole kabisa, 10:11 Waebrania.
Yes.
Nimefika kwa polepole.
Ehe.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizotoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ndivyo,
Ni kama ndivyo.
je, dhabihu hazikukoma kutolewa?
Je, Ehe.
Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingeonekana tena kuwa wana dhambi.
Ehe. Eh.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Ndio. Ehe.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Waebrania 10:11.
Inasema,
Hujanisomea Waebrania 10:11 ndugu yangu.
umesema 10 kuanzia kwenyewe.
Nimesema Waebrania 10:11. Hiyo moja ya kuniibia mazao kwa ujanja.
Inasema hivi. Inasema hivi.
Nasema
Inasema hivi. Inasema na kila kuhani husimama kila siku.
Very good. Kila kuhani husimama kila siku,
Kila siku akifanya ibada.
ati kila siku Mungu anafanya na kuhani anafanyaje?
Akifanya ibada siku.
Kila Sasa hii ya Sabato mlitoa wapi? Maana Biblia inasema tangu zamani makuhani wanafanya ibada kila siku, Na ibada na sala vinafanana, Hebu tumuulize Bwana Yesu, naye anaenda hivyo ama hapana?
Kila siku. Zinafanana.
Tuangalie kitabu cha Luka 19. Nipe Luka 19.
Luka 19. 19 Luka.
Ndio.
Wapi? 19 ngapi?
47 inasemaje?
Hivi.
Ehe.
Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni.
Wapi?
Hekaluni.
Na nyinyi mnaenda siku gani?
Sabato.
Aha, wapi? Kwenye sinagogi. Kwa hivyo ndugu yangu, Bwana Yesu anasema anawapeleka ibada wapi? Hekaluni kila siku. Kama vile makuhani walivyofanya zamani, hivyo hivyo ibada ya Yesu ni kila siku. Tunaomba mara ngapi? Je, mtuombe mara ngapi? Hebu tuige nipe kitabu cha Luka 24 44 na 45 inasemaje?
Tuko pale 24 Inasema hivi katika 24:43.
Inasemaje? 44 na 45.
Kisha akawaambia,
Yesu akawaambia baada ya kufufuka.
haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi,
Yesu alikuwa anaambia maneno haya angali pamoja nao kabla ya kufa, ya kwamba
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Kumbe tunafaa kufuata vitabu hivyo vile viliandikwa katika Torati ya Musa, katika vitabu vya manabii na katika Zaburi. Na katika Torati imetuambia Moja kwa wiki. Hii ya siku moja kwa wiki ni ya mwanadamu, mtajua baadaye. Kwa hivyo ndugu, tusidanganyane. Ibada ya Mwenyezi Mungu ni kila siku. Kwa hivyo ndugu zangu, sangine ataniuliza na ibada, nilisikia mwingine anakuzia anasema ibada sio kuabudu. Kwani ni kufanya nini? Ibada ni kuabudu, maana yake ni kusujudu. Umupe Mungu heshima, umuinamie, utoe sala zako, utoe sadaka zako. Hiyo ndiyo inaitwa ibada. Wakati unamsujudia Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo ibada. Na ilifanyika baada ya Yesu kufufuka kutoka kaburini. Jamani, asubuhi na mapema siku ya Jumapili. Hebu nipe hiyo kitabu cha Mathayo 28.
Mathayo 28.
Inagonga moja kwa moja.
28:1
Aya ya kwanza inasemaje?
Inasema hivi: hata sabato ilipokwisha,
Inasema nini? Ati nini ilipokwisha?
Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Alafu kumbe Jumapili ndiyo siku inafuata Jumamosi, eh?
Siku ya kwanza.
Endelea.
Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Ehe.
Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ehe. Ndio.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Ndio.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaviringisha lile jiwe akalikalia.
Ndio. Ehe.
Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndio.
Na kwa kuogopa wale walinzi na kwa kuogopa kwao wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Ndio. Yes. Yes. Hebu piga 8.
Nani nasema?
Nasemaje?
Wakaondoka upesi kutoka wakaondoka upesi.
Anzia 7, anzia 7.
7. Enyi. Anasema nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Ndio. Ndio. Amefufuka katika wafu. Endelea.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona.
Tazama, Ndio. Ndio.
Haya nimekwisha kuambia.
Chapa 9 na 10.
Inasema, na tazama Yesu akakutana nao,
Ndio. Yesu akakutana nao, akawaambia Islam.
akasema salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia.
Na wakashika miguu, Ndiyo maana Waislamu jina wanaita Islamu sio jina la dini yao, ni jina la Yesu. Anaitwa Isa Salam, maana Yesu mwenye kuleta amani. Salamu ni amani. Islam, Isa maana yake ni Yesu, yaani ni mwokozi kwa Kiarabu na Kiebrania ni mwokozi, naye analeta usalama, hakuleta fujo. Kama nimeona mwingine hapa akikongwa kidogo analeta fujo. Msilete fujo, wacha tuende na neno. Haleluya, amen. Haya, tuende mbele. Haya ya 17 huko walipomuona. Hebu pika 10 kwanza.
10.
Ehe.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope.
Ehe. Msiogope.
Nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Kumbe akienda Jumapili usiogope, maana Yesu amefufuka. Endelea.
Inaendelea kusema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Hebu chapa 16, 16 na 17 inasemaje?
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mji ule alioagiza Yesu.
Ehe. Ndio.
Nao walipomuona walimsujudia.
Walimsujudia siku gani?
Ya Jumapili.
Siku ya kwanza ya juma. Wakafanyaje?
Walimsujudia.
Wakamsujudia. Kwa hivyo Bwana Yesu alisujudiwa Jumapili. Hebu nipe Kiswahili kingine hiyo, ile nyinyi mnapenda sana hiyo, ile ya habari njema. Hebu nisomee hiyo kwa habari njema.
Kwa habari njema.
Hata nyinyi mnapenda hiyo sana.
28.
28, 16 na 17. Hiyo ni direct.
Aya. Inasema hivi katika kitabu cha habari njema 28:19.
Yes. Ndio. 16.
16. Asante, inasema.
Inasemaje?
Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima aliyowaagiza Yesu.
Ndio.
Walipomwona, wakamwabudu.
ndio, Wakafanyaje?
Wakamwabudu.
Siku gani?
Ya kwanza ya juma.
Soma aya ya kwanza kwa kitabu chako hicho.
Inasema hivi.
Ni gani?
Baada ya Sabato,
Baada ya Sabato,
karibu na mapambazuko, Ile ya Jumapili.
siku gani? Siku gani?
Ile ya Jumapili.
Wakafanya nini? Wakamwabudu. Sasa wewe leta yako hilo naabudu, hata siendi mbali. Ile dakika zangu kama ziko nitaongeza kwa ile ingine. Haleluya. Amen.
Dakika zako zimebaki mbili mzee.
Oh, zimebaki mbili?
Eh.
Haya, wacha nikamilishe kama imebaki mbili. Kwa hivyo ndugu zangu, ibada hatuna katika Biblia nzima. Na nataka kuwaeleza vizuri. Hakuna katika Biblia nzima from Genesis to Revelation mahali Biblia inasema ibada ni siku ya Jumamosi. Hakuna. Siku ya Jumamosi sio ya kwenda ibada. Ni msomaji wake mwenyewe alitusomea kitabu kizuri sana. Nipe kitabu cha Kutoka nikamilishe kabisa. Kitabu cha Kutoka ile nduka alisema, na sikutaka kuwakanyaga saa hii, lakini wacha ni penye kidogo tu.
8:20.
Kitabu cha Kutoka 8 28.
28.
28 inasemaje?
Inasema, Ikumbuke siku ya Sabato Uitakase.
Inasemaje? Ufanyeje? Kwa njia gani? Enda mbele.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio. Ndio.
Lakini siku ya saba, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Sio yako wewe, ni ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako,
Siku hiyo wewe, hata usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, Tuende pole pole.
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako.
Hao ni watu utakaa nao nyumbani, sio kwenda ibada. Endelea.
Wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana
Kumbe mlango yako mgeni akiwa amelala nyumbani asitoke hata siku ya Sabato. Funga milango na wewe ufungangi. Haya, tujue ibada ili mkuje mupate ibada. Luka 13:14, nifungie hapo.
Inasema hivi.
Hata kama second ziko, acha
Tupe wengine. Tupe wengine.
Yes.
Asante. 13 ngapi?
13:14 inasemaje?
13:14.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema.
Ndio.
Basi.
Ndio.
Basi mkuu wa sinagogi.
Mkuu wa sinagogi akafanyaje?
Alikasirika.
Alikasirika na watu wa Jumamosi nyingi.
Kwa sababu Yesu ameponya mtu siku ya Sabato.
Yes. Kwa sababu ameponya mtu siku ya Sabato.
Akajibu akawaambia.
Akawaambiaje?
Mkutano.
Akawaambia mkutano nini? Kuna siku sita.
Asante sana mzee, dakika zako zimeisha.
Si wacha nikamilishe basi.
Dakika zimeisha.
Nakamilisha tu. Wacha nikamilishe tu.
Zikiisha zinaisha.
Nikamilishe.
Katiba. Katiba inasema zikiisha.
Unaheshimu walimu wenzako, na hiyo ndio taratibu, na hiyo ndio haki. Mzee, jifunze kufanya haki ili ya kwamba uweze kuwa mfano mzuri hata kwa vijana. Kama wenzako walikula 15 bila kuongezewa hata sekunde, basi hata wewe tizi hiyo hiyo. Sasa ningeweza kumkaribisha Msabato akuwe wa kwanza. Sikiza hii taratibu, maana Muislamu ndiye aliyekuwa wa kwanza, Msabato akakuwa wa pili, ndugu Mkatoliki akakuwa wa tatu. Sasa Msabato atatangulia sasa. Hii huyu jamaa mwenye anaitwa William mwenye anatetea Waroma awe wa pili. Muislamu sababu yeye ndiye aliyeanza kufungua mjadala atakuwa mwisho kufunga.
Atakuwa Shukran, shukran chairman.
Asante sana.
Safi kabisa.
Haya, sasa chukua dakika zako 10.
Barikiwa.
Haya, kwanza kabla hujanihesabia dakika, ukiona mzee ujue ni mzee amezeeka, akiomba mpatie tu. Yeye kwanza ameomba hiyo andiko imalizie, mngemwachie tu amalizie kwa sababu ujue ni uzee unampeleka mbio.
Sasa ampeleke mic amalizie akiwa amekaa.
Sasa kwanza nimemsikiliza mzee.
Ndio.
Tena kwa makini sana na nikawa nacheka. Kwa sababu hata amenichekesha. Kwa nini amenichekesha? 18 17 Methali.
Inasema hivi.
Yaani ukiona mzee unadhania amesema ukweli. Na utaona saa hii vile hiyo maneno yote ambayo amesema itamrudia.
Ndio.
Nasoma andiko inasemaje?
Inasema hivi. 18:7.
Ndio.
Kinywa cha mpumbavu.
18:17.
18:17.
Inasemaje?
Ajitetea wa kwanza.
Ati mtu anayejitetea kama huyu mzee kwanza Watu wote wameona kana kwamba ako na haki.
huonekana kuwa na haki. Lakini jirani yake huja.
Lakini mimi jirani yake nakuja Sasa wacha nikuchunguze.
na kumchunguza.
Sasa ninaanza kwanza penye alimalizia.
Ndio.
Unaona eh? Alimalizia akisoma kitabu cha Kutoka 28. Hebu soma andiko inasemaje?
Inasema hivi.
Hapo penye alimalizia ndio tunatobolea.
Inasema
penye maji ilianzia ndio tunatobolea hapo ndio tujue shida ilikuwa wapi.
Tumefika.
Soma inasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Uikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote.
Kumbe ni siku sita ufanya kazi utende mambo yako yote.
Lakini siku ya saba.
Lakini hiyo siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ati ni Sabato ya nani?
Ya Bwana Mungu wako.
Yeye akafanya opposite, akasema kaeni wapi?
Nyumbani.
Ati tukae wapi?
Nyumbani.
Yeye akasema tukae nyumbani.
Nyumbani.
Kumbe anajua Sabato ni kukaa wapi? Kulingana na yeye nyumbani, si ndio?
Ndio.
Yeye anakaa nyumbani.
Hakai.
Si unaona kwanza ni mkora. Sasa kwa nini? Sasa hiyo Sabato
tena na auza Biblia siku ya Sabato.
Watu waliambiwa wafanye nini? Sabato si ni ya Mungu?
Ndio.
23:23 Walawi. Mungu alikuwa amesema Sabato ukumbuke, mkikumbuka mfanye nini? Tena hajatuambia Jumapili. Ni nani amesikia hapa Jumapili? Sasa amesema tu ati kuomba. Wacha ndakuonesha kusujudu na kuomba ndio maana yake gani. 23 23:3.
Inasema.
Inasemaje?
Mtafanya kazi siku sita.
Kama Mungu anasema kazi tutafanya siku sita,
lakini siku ya saba.
Lakini ni siku ya saba.
Lakini siku ya saba.
Siku ya saba
ni sabato ya kustarehe kabisa.
Ni sabato tunastarehe kabisa.
Mkusanyiko takatifu.
Ati kumbe tunastarehe, alafu tunafanyaje?
Ni kusanyiko takatifu.
Ati ni kufanyaje?
Ni kusanyiko takatifu.
Kumbe sabato tunastarehe, alafu kuna nini?
Ni kusanyiko.
Sasa tunakusanyika wapi? Si ndio eh?
Ndio.
Tunakusanyika 16:13 Matendo ya Mitume.
wapi?
Watu walikuwa wanatoka 16:13.
16. Inasema hivi.
Wenye walikuwa wanaambiwa wakae nyumbani ni wenye walikuwa wameasi kama wewe mzee. Soma andiko inasemaje?
16:13 inasema. Hata siku ya Sabato wakatoka nje ya lango.
Ati siku ya Sabato walifanyaje?
Wakatoka nje ya lango.
Ati walifanyaje?
Inasema Ndio.
walitoka, si ndio? Lakini mzee anasema tukae wapi?
Nyumbani.
Lakini Biblia wao walifanyaje?
Tukatoka.
Kumbe hao walitoa?
Walitoka.
Siku gani?
Ya Sabato.
Maliza.
Tukaenda kando ya mto.
Wakaenda kando ya mto.
Ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Kumbe hao walitoka kutafuta penye wanafanyaje?
Wanasali.
Na mzee anasema tukae wapi?
Nyumbani.
Wenye waliambiwa wakae nyumbani walikuwa wamefanya nini? Ezekieli 20, 20, 24 na 25. Wenye walikuwa wameasi ndio wanaambiwa kaeni nyumbani. Ukiona mtu anakataa Sabato, huyo mtu anaambiwa kaa nyumbani. Na mzee amekataa. Wewe ongoje moto na kungojea.
Usikataa kukaa nyumbani.
Nasoma andiko inasemaje?
20 ngapi?
20, 24 na 25.
Inasema hivi.
Inasemaje?
20, 24 na 25.
Ndio.
Biblia inasema kwa sababu inasema hivi.
Kwa sababu
hawakuzitenda amri zangu.
Sasa hao ni Waisraeli walioasi Sabato
na walizitia unajisi Sabato zangu.
Wakatia unajisi Sabato ya Mungu.
Na macho yao yaliandama vinyago vya baba zao.
Na wakafuata mpaka vinyago. Walipoasi Sabato wakafuata mpaka vinyago, alafu
tena naliwapa amri zangu.
Kumbe Mungu akawapatia amri zake,
hawakuweza kuishi kwazo.
Unaona, walipovunja Sabato Mungu aliwapatia amri zingine. Sasa hizo zingine waliambiwa usiashe moto, usitupe mawe umbali wa usitoke umbali wa kutupa jiwe. Lakini kabla hawajaasi Mungu alikuwa amewambia waende kwenye kusanyiko. Lakini walipoasi sheria nyingine Mungu akatoa. Sasa wasitupe mawe. Lakini kabla hawajaasi Mungu alikuwa anasemaje? 13:44 Matendo ya Mitume. Kwanza akasema mtumishi, kwanza ameanza akasema toeni andiko penye nasema Jumamosi Sabato ni siku ya ibada, si ndio eh? Watu waende kanisani.
usikie.
13:1.
Alafu sasa usome 13:1 ufululize mpaka 44. 13:1 inasemaje?
Inasema hivi. Na huko Antiokia, katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu,
Na huko Antiokia, hii ni kanisa, palikuwako manabii na walimu,
nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri,
nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio
na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
ndio alafu
Hawa basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, Wakimfanyia Bwana ibada na kufunga.
hawa ati walikuwa wanafanya nini? Kumbe walikuwa wanafanya ibada na Umeanza 13:1.
Na kufunga. Ndio.
Soma 40, ilikuwa ni siku gani wanafanya ibada ya kufunga na kuomba?
Inasema hivi. Katika 44.
Ndio.
Hata sabato ya pili.
Kumbe ya kwanza ilikuwa ni sabato ya
kwanza ya kuomba na kufunga.
Walikuwa wanafanya ibada ya kuomba na kufanyaje?
Na kufunga.
Sabato ya pili.
Hata sabato ya pili.
Ndio.
Watu wengi.
Ati nini?
Watu wengi.
Rudia tena.
Watu wengi. Karibu mji wote.
Wakafanyaje?
Wakakusanyika.
Siku gani?
Ya sabato.
Wafanyaje?
Wasikie neno la Mungu.
Kumbe siku ya sabato ndio watu wanafanyaje?
Wanakusanyika.
Kanisa la Mungu linafanyaje?
Linakusanyika.
Na tumepata sabato ya kwanza walikuwa wanafanya ibada. Na mzee anasema tutoe andiko kwenye sabato wanafanya nini?
Ibada. Amepewa.
Nimebea ama sijabea?
Cash.
Takuja ukopesha ingine tena tukulipe. Sisi hatuachingi deni ya mtu.
Asante, barikiwa.
Akakuja akasema ati Jumapili ndio ibada, lakini hajatutolea. Akatoa Mathayo 28 mstari wake ni wa 18. Yesu akasujudiwa. Wakati alipovuka kutoka kaburini wakamsujudu Yesu. Sasa wewe unadhania kumsujudu Yesu ni Jumapili peke yake? Wacha nikuonesha siku nyingine yenye walimsujudu si Jumapili, 13:34 kitabu cha Mathayo, hiyo hiyo tu Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
13 mstari wake ni wa 33.
Hiyo ni safi. 13:30 na ngapi?
3. Si Jumapili peke yake, hata sisi. Kwani vile tulianza maombi, tulianza mikutano, si tulisujudu?
Ndio.
Kusujudu unasujudu kila saa. Tunazungumzia siku ipi ya ibada. Wewe mzee umeenda leo hii Jumapili, hukuambia watu wakuje Jumatatu kanisani. Si ndio Jumapili? Wewe naye Muislamu Ijumaa wala wakubali. Kwanza wewe na wewe nimekuhurumia. Ni mwana wewe hauna ugonjwa nyingi sana. Mwenyewe una ugonjwa mingi ni huyu mzee wa kiara. Soma andiko inasemaje?
Katika 10 na ngapi mwalimu?
13:33. Kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Akawaambia mfano mwingine.
14:33 ndio.
14.
14:33 inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Nao waliokuwamo ndani ya chombo.
Sasa Yesu na wanafunzi walikuwemo ndani ya chombo.
Wakamsujudia.
Ati wakafanyaje?
Walimwabudu.
Kumbe Yesu alisujudiwa na akabudi.
Akaabudiwa.
Kumbe kusujudia Yesu ni kila saa, kila si, Lakini tunazungumzia kati ya Jumapili watu wanaenda kanisani, Jumamosi watu wanaingia msikitini, Jumatatu, Jumapili,
Ni kila saa, kila siku. Ijumaa msikitini.
Ijumaa msikitini, Jumamosi kanisani, Jumapili kanisani.
Sabato
Katika hizi siku tatu ni gani Mungu aliamrisha?
Waingie kanisani.
Gani ndio Mungu alisema? Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza. Hiyo ni ya Mungu.
Inasema hivi. Mbingu na nchi zikamalizika.
Alafu hapo mtumishi Kiringai, naomba unifungulie katekisimu. Ujue Wakatoliki ndio walianzisha siku ya Ijumaa, wakapatia Waislamu. Wakaanzisha Jumapili, wakajichukulia wao wenyewe. Sasa si ya Mungu. Sasa Mungu anasemaje? Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Huyu ni Mungu muumba mbingu na nchi. Alafu
Na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Siku ya saba Kumbe Mungu alistarehe siku gani?
Siku ya saba.
Mungu alimaliza kazi siku si?
Siku ya sita.
Alafu siku ya saba akafanyaje?
Akastarehe.
Asoma katekisimu.
Inasema.
Inasemaje?
Katika ukurasa wa 133.
Ndio.
Inasema katika Agano la Kale.
Sasa kumbe wanajua katika Agano la Kale tumesoma Mwanzo 2:1.
Mungu
Wakatoliki wanajua. Mungu alisemaje?
Alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko.
Mungu alitenga siku ya saba iwe ni siku ya mapumziko
Kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alipopumzika siku ya saba.
kama yeye mwenyewe Alivyopumzika siku ya saba.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ilikuwa ni siku maalum ya kusali na kumwabudu Mungu.
Lakini katika Agano Jipya, Wakatoliki, Sisi katika Agano Jipya tumebadilishwa.
Lakini kwenye Agano Jipya wati nani? Sisi Wakatoliki Ati
Jumapili.
Kumbe katika Agano la Kale Sabato ilikuwa ya Mungu, Lakini Wakatoliki wakakuja wakabadilisha ikakuwa siku gani?
Ya Mungu. Siku ya Jumapili.
Hiyo weka kando. Hiyo ikwanza na seli itupwe kwa barabara zinyeshewe.
Dakika zako zimeisha.
Haya, asante sana. Sasa ni Muislamu. Akuje sasa ajitetee. Kwanza ni Mkatoliki. Sasa afunje hoja ndio Muislamu nyuma kwa sababu silikuwa hivyo.
Hivyo.
Asante ndugu Dan kwa kuchukua dakika zako 10 kusimamisha hoja zako ni siku gani ya ibada. Na nadhani nyinyi wote ambao mwawasikiza mmeweza kuwasikiza vizuri sana na mfanya maamuzi mazuri. Hii miongoni mwao hao watatu mtachagua siku gani ambao hoja zake zimesimamishwa vizuri. Mtasikia mwenye hana hoja na mwenye ako na hoja. Sasa ndugu, hii ndugu Muislamu Rashid, uko tayari ama Mwalimu Kauka?
Ni Kauka.
Ni mwalimu.
Hii Mwalimu Kauka karibu, sababu nimeona ndugu Rashid amesema aweze kutoka nyuma. Chukua dakika zako 10 bila upishi, bila utatanishi. Karibu.
Ndugu, usinionye na wewe hukuonya rafiki yako akituhonya na kutushambulia. Mimi nikisimama Mkatoliki vile umenitupia makombora, lazima nikutupie. Ukitumia AK47 nitatumia AK47. Ukitumia 1414 nitatumia 1414. Ukitumia kombora kubwa nami nitawaachilia kubwa. Haleluya.
Ama nuclear.
Haya. Nuclear imepigwa marufuku. Ukileta hapa nuclear utafungwa.
Oh, sawa.
Okay. Okay. Asante. Kwa hivyo naenda dakika zangu 10. Ya, niangalilie hapo kama inatembea ama imesimama.
Mzee, zilianza kitambo.
Okay. 46 ndio naanza.
46 ndio.
Okay. Tunapokuwa katika uwanja hivi, hata hii wahubiri tuko watu aina nne ama watu wana akili nne ndani yao. Mtu wa kwanza husikiliza na kujibu, hata kama hajui utasikia anajibu. Wa pili, mtu wa kusikiliza na kuelewa. Sasa mimi ningeomba msikilize na muelewe. Msiwe tu wa kujibu, muwe wa kuelewa. Hii ni kundi la pili, na hawa ni wachache sana, na hawa ndio wenye hekima. Kundi la tatu ni kusikiliza na kupinga. Kazi yake amekuja, hata useme mzuri, useme ukweli, kazi yake ni kupinga tu. Kundi la nne ni watu kusikiliza na kunyamaza, na hawa ndio wengi sana, na hawa ndio werevu kuliko watu wote. Kwa hivyo ukiona anapinga pinga ama anafanya nini usisituke. Haya, nataka kuanzia mahali yeye amemalizia. Unajua mahali anaingilia ndio mahali unaanzia kwa Ameanzia catechism.
Amemalizia hii catechism. Amemalizia.
Sasa hiyo catechism sio ya Wakatoliki kamili.
Inasema hivi?
Imeandika, imechapwa kutoka wapi?
Inasema catechism Anwani ya juu ama ya wapi?
Anwani. Ya ndani inasemaje?
Ya ndani hapa inasema.
Nani wamechapa hiyo?
Inasema hivi. Inatokana na katekizimu ya Kanisa Katoliki. J jina ngumu hapa.
Nani mwenye amechapa huyo?
Ni publisher Kenya Limited.
Ile printer.
Publisher Kenya Limited.
Na unajua Publisher Kenya Limited ni kundi la mtu binafsi. Hiyo sio ya Kanisa Katoliki. Ya Kanisa Katoliki lazima ichapwe kutoka Roma ama Uingereza. Niko na katekisimu yangu iko hapa. Hiyo kitu kwanza ni fake out. Haya. Ya pili, hiyo mnatembea na kitu fake ile nyinyi wenyewe mmepeleka huko mkachapa, alafu mnakuja kudanganya nayo hapa. Hii ni Katoliki. Hii ni Katoliki sangazi. Haya, wacha tuingie. Wacha niingilie hapo tena, nianze na yao pia.
Hata Biblia inasema Kenya Publishers.
Kitabu chao ndio hiki.
Hata Biblia ni hiyo kampuni tu bado.
Wapi? Hebu soma Biblia.
Inasema hivi.
Imetoka Amerika bwana.
Inasema hivi.
Na Uingereza.
The Bible Society of Kenya.
Alafu lakini hii kuwa printed Kenya, usoma vizuri. Nani printed wapi?
Inasema hivi.
Hii watoto hao wanafundisha kitu ile hawajasoma. Muende shule kusoma bwana. Haya. Siku mbili zile zimepingana, mumeingiza mtu wa Ijumaa hapa kuwa msukuma Ukweli msitakiwa ni mimi Mroma na nyinyi watu wa Jumamosi. Wacha tuangalie. Hii kitabu watu wa Jumamosi ndio walinipa. Hii. Naye anafundisha kitu. Hebu nisomee hizi masiku tuone.
Usome. Inasema hivi, inasema hivi.
Inasemaje? Sema.
Below is a list of gods and days of our week.
Yes, sema.
Sun, Sunday.
Sunday ni Sunday.
Sun. Moon ni Monday.
Monday.
Two ni Tuesday.
Endelea spidi kidogo.
Wednesday ni Wednesday.
Ndio. Ndio.
Thou ni Thursday.
Ndio. Ndio.
Freak ni Friday. Satan ni Saturday.
Satan ni Saturday. Kwa hivyo siku ya Jumamosi ni ya shetani. Wacha tuende mbele. Hebu nifafanulie hapa. Hebu soma hapa. Hapa.
Inasema hivi, inasema historians writings before the time of Christ have referred to the day of sun,
Inasemaje? Yes. Yes. Ndio. The day of sun
the day of Satan.
na siku ya shetani. Yaani kulikuwa na siku tangu zamani wamepingana. Niko na kitabu kikubwa hapa kinaeleza hiyo siku ya shetani na siku ya jua. Na hiyo jua ni nani? Hebu nipe kitabu cha Yohana 8:12. Hiyo jua ni nani?
Iyo 8:12 inasema hivi katika 8:10
Inasemaje? Tangu zamani siku ni mbili.
inasema 8:12, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Inasemaje? Yesu akawaambia tena akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
ati Yesu ni nini?
Nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu.
Yesu ni nini? Endelea.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Ukienda kwa Yesu hutaenda gizani Jumamosi, utaenda kwenye nuru Jumapili. Kwa hivyo neno hili nuru ni lugha ya Kiarabu. Ndio nilisema mliingiza huyu jamaa kimakosa hapa. Inaitwa Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi wal shaitani rajim. Wallahu nuru su samawati wal ardh. Kwa hivyo Qurani inathibitisha ya kwamba hakika siku ya ibada ni Jumapili. Hebu angalia kitabu cha Zaburi ithibitisha siku ya jua. Zaburi 80. Hebu nisomee habari njema hiyo.
Habari njema tunayo mkononi.
Soma tuone.
Tumefika Zaburi ngapi?
Zaburi 84. Zaburi 84.
Inasema hivi katika 84 kitabu ni cha Zaburi
Aya ya 11 nasemaje?
84:11.
Harakisha.
Wacha tuharakishe sana pale katika kitabu cha Zaburi 84 inasema, Mwenyezi Mungu ni jua letu,
Ndio. 11. Nasemaje? Ati Mwenyezi Mungu ni nini?
ni jua letu.
Na Jumapili inaitwaje?
Sunday,
Sunday inatokana na siku ya juu.
siku ya jua.
Kwa Mwenyezi Mungu ni nini?
Mwenyezi Mungu ni jua letu na ngao yetu, yeye hutuelimisha na kutujalia fahari.
Na ngao yetu. Yeye kuje. Amen. Endelea.
Inasema hivi, hawanyimi chochote kilicho chema.
Hata watu ukienda Jumapili, ndugu, hakuna siku utakosa kupewa na Mungu haki yako. Endelea.
Wale waishio kwa unyofu.
Alafu ukienda Jumapili unaishi kwa unyofu. Sasa huyu ndugu akatuambia, hebu tuangalie. Akasema mzee huyu, lakini Biblia inasema wewe kijana unitii mimi. Hebu angalia kitabu cha
Kumbuka haraka mwalimu.
kitabu kizuri. Ayubu 12:12.
Inasema katika Ayubu 12:12.
Inasemaje? 12:12.
Biblia inasema hivi.
12:12.
Kitabu ni cha Ayubu.
12:12.
Inasema
Inasemaje?
hivi, wazee ndio walio na hekima,
Inasemaje? Ati wazee ndio wanafanya
Walio na hekima na katika kuishi siku nyingi
Ati kwa ajili ya kuishi siku nyingi tuna nini?
Iko ufahamu.
Tuko na ufahamu vijana, jifunze kwetu. Utasikia anasimama hapa anasema mimi ni mtoto. Yesu alisema watoto. Wapi? Angalia nyinyi mungali watoto mnakunywa maziwa, jifunze kwangu. Waebrania 5.
Inasema 5 ngapi?
Waebrania 5:35.
5:35.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Waebrania, neno la Mwenyezi Mungu.
Linasema nini?
5 ngapi?